Yo yo, it's your boy Rick Boy 10, Rick 7 from Mastaa TV. Na leo ni Ijumaa nyingine, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa tatu 2023 bwana. Leo tunamzungumzia Kontawa, kijana ambaye ni rapper ingawa na switch switch hivi. Mwaka jana hapo aliachia kitu kinaitwa Champion ambayo alimshirikisha Nay wa Mitego. Alikadhalika pia na mwaka huu 2023 mwezi huu wa tatu ameachia chuma kingine Dunga Mawe. Sasa ilikuwa Dunga Mawe, audio hii ilikuwa official kabisa tayari. Wakati anafanya mipango ya kufanya video ya, mashabiki walipendekeza mchizi mmoja kutoka Ghana anaitwa Ahoufe angewepo kwenye video kutokana na muonekano wa jamaa ya ingekuwa kali. Sasa kabla mipango haijakaa sawa ya video ikatokea taarifa bwana kwamba yule jamaa amefariki, na inasemekana kwamba alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, na Kontawa pia amedhihirisha kwamba yule jamaa amefariki. So na kwa wasiomjua Ahoufe ni nani, ama Tanzania tulishamchukua kama Dunga Mawe. Huyu jamaa bwana alipata umaarufu kupitia TikTok kutokana na muonekano wake ambao alikuwa anajifananisha na Tupac. Ukimtizama Tupac huyu hapa kabisa, na mashabiki walimpokea kama hivyo. So ni huzuni kwa kweli, sio jambo zuri limetokea, ni jambo fulani la huzuni, ila yote kwa yote tunamshukuru Mungu na tunamwombea ndugu yetu Kontawa ya apate mtu mwingine, shughuli ishe, ya kichupa kitoke, na pia tunamwombea Ahoufe Dunga Mawe apumzike kwa amani. E bwana, na Ijumaa leo nilikuwa na machizi kipande cha kibao bwana, nataka nishare nao story mbili tatu, wanielezee au wamuelezee kwa ufupi bwana Ahoufe Dunga Mawe, wao walikuwa wanamjua jua vipi? Je,
Bwana Dunga Mawe nimepata kumjua kupitia pande za TikTok. Ni mshikaji fulani hivi ambaye alikuwa anajikompea na Tupac, so ana kitu vizuri ambavyo anavifanya hivyo yani.
Wewe umepokeaje habari za msiba? Umepokeaje mwana?
Inahuzunisha, inahuzunisha bro, inahuzunisha kutokana na nini? Yani watu tulikuwa tushamzoea, yani vile vituko vyake alivyolivyo, yani alikuwa ni anafanania na mtu fulani hivi ambao alikuwa kama ameshafariki ni Tupac.
Je, ndugu yako hapa Rick Boy 10, nilikuwa na machizi kibao mara moja, tulikuwa na share story mbili tatu kuhusu kazi za Kontawa na harakati zake, na tumemwongelea bwana Ahoufe Dunga Mawe ambaye kwa sasa hatuko naye tena duniani. Yote kwa yote tunamwombea apumzike kwa amani. Nyuma ya kamera alikuwa director 4K, mnyama sana, ana kazi kali, na ukitaka photoshoot pia anafanya, video kali anashuti.
Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu wa utoto, katika kitu nakumbuka.